Karibu.
Asante.
Mbona asubuhi asubuhi?
Ah, vipi kwani? Mdogo wako yupo?
Hayupo.
Hapo kidogo faraja ya moyo imeonekana.
Kwa nini?
Mdogo wako anaongea yule, lakini nimefarijika kama yupo.
Oh.
Nimekuletea shemeji yako hapa.
Haya. Shemeji yangu karibu eh.
Asante shemeji.
Yaani hapo yupo sehemu salama. Utamlinda eh?
Wewe ndio upo sehemu salama kwa kuwa nipo hapa kwa sababu ya ku eh?
Naona mtu wa shemeji yake wanatania sasa. Eh?
Ni hatari
Mimi namwamini mdogo wangu atakulinda.
Sio tunatania. Yaani leo nimekuja na hichi kitambaa kwa kuwa napiga ngumi ya kushoto, ya kulia itaumiza. Hakuna mtu wa kuvamia.
Ah, kweli eh?
Eh.
Basi poa. Mimi ni waache maana naona mshakutana hivyo, siwezi nikawaweza.
Eh?
Mshakutana, so mimi niwaie kazi. Kuna ndugu zangu nimewaacha hapo, kwa hiyo niwaie kwanza, alafu tutaonana kwa wakati mwingine.
Oh. Basi poa. Si utarudi kumchukua mami ndio nitamleta.
Yaani takavyo wewe, kama utalala naye.
Oh.
Kama
Utakubali shemeji?
Ala, eh?
Utakubali kulala?
Ah, nipeleke ndani.
Ah.
Twende sasa.
Basi poa, mimi acha kwanza niwaache.
Basi poa.
Wewe unaweza ukaenda, haina noma.
Ah. Haya. Kwa makini.
Haya.
Haya, nitamlinda.
Sawa.
Haya, twende tuingie ndani.
Hivi hichi unachokifanya upo sahihi? Sina kuuliza. Yaani nakushangaa mpaka na sikupatii picha kabisa.
Wewe ni lazima unishangae kwa sababu naona unanifuatilia.
Mimi ni lazima nikufuatilie. Kwa sababu wewe ni moja kati ya familia yangu.
Wewe babangu au wewe dadangu, nataka unifuatilie. Kila ambapo mimi napita wewe unanifuatilia. Wewe nani? Sasa baba, nakupa taarifa yako. Ukome kunifuatilia. Mimi sina ndugu yako. Upo? Mimi nakufuatilia. Nyo.
Kwa siku utanikumbuka tu.
Eliza, mbona kufika huko umebadilika sana? Shida nini? Wewe sinaongea na wewe.
Nimebadilika na nini?
Umeshakuwa na dharau, kiburi, umetolea wapi? Na imeanza lini?
Ndio jinsi nilivyo.
Unanishangaza juu. Yaani huku tumefika tu wenyewe tu kwanza ni wastaarabu, wakarimu. Jamani, mbona unakuja kuonyesha tabia mbaya hivi?
Kwani kijijini kuna nini?
Na kitu kingine nataka tu nikukumbushe. Tumekuja huku, tumekuja kukutana na Shadow. Umemuona hali yake anaumwa. Unapangaje? Au unafikiriaje kwanza?
Kwani mimi ndugu yake?
Unasemaje?
Mimi ndugu yake? Nani yake?
Alivyokuwa anakusaidia wewe alikuwa ndugu yako?
Ai, mimi sijui.
Alikuwa anakusaidia, wewe ulikuwa ndugu yake. Alafu isitoshe, amehangaika na sisi sana ujue.
Nikwambie tu chengine. Yaani huko kijijini nimefuata kazi.
Yaani sijafuata shughuli na watu. Yaani unishoboke sijui na nini, hapana. Fuata kazi, nikimaliza kazi huku sina ndugu, sina nani. Nikimaliza kazi narudi zangu.
Karibu.
Kwa hiyo vipi?
Sawa.
Mimi naona mmetulia tu. Kwa mimi ndo najiandaa ili niende shambani. Si mnajua tena mazingira.
Hatuendi shamba.
Sina muda wa kwenda shamba.
Twende zetu.
Sasa jamaa, unajua yule blaza Eglis yake jinsi alivyoondoka kwenda mjini, si tubaki maisha kama na hayo tu, bado tunajutia maamuzi sisi kubaki. Tunasikia mapeleke zake kule ameshajipata kimaisha, anaishi tu vizuri kule mjini alipoondoka. Sasa tumebaki huku tu kiuniuni, hatuna hatuelewi mazingira kama na hayo, hatujui kama tutaishije huko.
Ni kweli. Nilikuwa natamani hata na mimi niende huko mjini.
Na ndio tumeshachezea hapo sasa, hiyo imeshaeleweka sasa hivi.
Ah, ni hatari.
Haya maisha mimi siyawezi kabisa. Hapa kijijini mimi maisha mimi siyawezi. Ona Chombea ameingia. Alikuwa hivi siku hizi, alikuwa haonekani hata mtaani.
Naona mnatulia Demsi.
Mishifisha hivi hatukuelewi.
Ipo fresh kaka, lakini hapo mimi nilikuwa naumwa, si unajua changamoto za maisha, nilikuwa naumwa. Sasa nilivyokuwa nyuma Afrika, sasa hivi ndo nimerudi. Lakini na kitu kimoto moto.
Da, hapo chombea wewe.
Sikosi. Sasa unajua nini wapi?
Tuambie.
Sasa ni mwenyekiti hapa juzi juzi tu hapa. Mwenyekiti amebakwa.
Da.
Nani? Mwenyekiti amekabwa.
Nimeshaanza kupigwa tayari. Hai, hizo taarifa umezitoa.
Si unajua sisi ndio kazi zetu, lazima vitu moto moto tu tunavipata kwa haraka. Ndio hivyo.
Sasa amekabwa na nani? Wewe mwenyekiti.
Amekabwa na nani? Blaza Juma.
Blaza Juma.
Sio Blaza Juma. Nani? Rama. Blaza Rama. Ndio kazi zake.
Kama mkaba.
Mwanangu toka hapa mwanangu.
Ha?
Toka hapa mwanangu.
Demsi leo wewe
Wewe kiamsho mwanangu vipi? Unataka tuletee maisha hapo, umeshataribia siku vipi?
salama. Sasa hivi ipo siku mtanitafuta mwe.
Ndio. Kivipi kwanza kiamshe?
Mtanitafuta.
Wewe jamaa unamuelewa?
Ndio maana ujamaa huyu.
Msubirie ijayo.
Eti mwenyekiti kabako.
Hii hapa tu ni nusu.
Oya.
Msubirie yenye nakuya mtaniona.
Oh, ondoka jamaa. Unamuelewa?
Mwanangu tujichenge huko.
Acha na nawe bado msenge.
Kuna shemu.
Eti eh?
Ipo siku utakula.
Wewe niombe. Nitakupeleka mjini ukale chips huko. Mzima.
Kweli. Nitakuombea.
Usijali, katilie ma chips nini.
Haya.
Vipi mbona tumeganda tena shemeji? Kuna nini? Kuna nini shemeji?
Tena usielewi.
Debora, yaani siku hizi unatembea na watu kama na hawa?
Kwani wewe anakuhusu nini?
Da. Siku hizi unatembea na vipofu, walemavu. Hebu mwachilie kwanza. Mwachilie.
Hapo wewe kaka sikupendi. Sikupendi hata kidogo. Kwa nini unanifuatilia maisha yangu? Eh?
Debora, laiti ungejua kama nakupenda, usingeongea maneno kama na hayo ambayo unaongea sasa hivi. Debora, come. Come here Debora. Hebu mwachilie kwanza huyu. Debora, nakupenda.
Kupendi. Yaani ukome. Ukome kabisa kunifuatilia. Yaani ukirudia tena, utafanyia kitu kibaya ambacho hutasahau kwenye maisha yako.
Kofi tamu aisee. Ila light utakuwa wa kwangu tu.
Wana kijiji oye!
Oye!
Wana kijiji oye!
Oye!
Naona watu ni wachache, watu wengine wako wapi? Nilitegemea hapa nitaona wingi wa watu, lakini nikiangaza hapa, nikiangalia hapa naona watu ni wachache. Kwa hiyo nashindwa kuelewa ni kwa nini mwenyekiti mimi natangaza kwamba nitakuwa na mkutano. Tangu wiki iliyopita nawaambia watu hamuonekani. Hii ni ajabu. Wanakijiji oye!
Oye!
Kijiji cha kwetu tunahitaji kukisongesha sisi wenyewe. Watu wakikosekana kwenye mikutano kama hii, maana yake mwisho wa siku tutakuwa tunawaambia wakina nani? Ni watoto, si ndio? Basi awali ya yote kwanza niwashukuru ninyi ambao mmeweza kufika hapa. Nawashukuru sana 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 kama mwenyekiti ambaye mliyemchagua, na nashukuru sana kuweza kuwaona ninyi ambao mko hapa. Kwa hiyo nitategemea kwamba ujumbe mtakaoutoa hapa mtawafikishia watu wengine. Wanakijiji oye!
Oye!
Basi nina furaha sana kuwaona watu mna nawiri, watu mna sura nzuri, manake kijiji chetu kinaonekana kwamba kinaendelea. Lakini isipokuwa kuna changamoto ambazo zinajitokeza hapa kwenye kijiji chetu. Wanakijiji oye!
Oye!
Moja kwanza ningependa ni washukuru. Lakini cha pili nitaanza na changamoto kwanza ambazo zinajitokeza hapa kwenye kijiji chetu. Wanakijiji, mimi mwenyewe kama mwenyekiti nilivyoona changamoto zimekuwa ni nyingi kutokana na masuala ya shule, mimi kama mimi nilijitosa nikamfikia viongozi wa juu, wakakubaliana na mimi wakaleta shule hapa. Lakini nashangaa wanafunzi watoto wetu ni hawasomi. Huwa nikikaa najiuliza ni kwa nini. Nimeona leo niwaite hapa sasa tuweze kuzungumza kuhusiana na hilo. Maana kama tumeweka shule hapa, gharama zilizotumika ni nyingi, watoto ni hawasomi. Tunajiuliza ni kwa nini? Maana wazazi mnahusika. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Watoto hawasomi na shule ipo. Hiyo inamaanisha nini? Maanake wazazi tunahusika. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuwahimize watoto wapende shule, kwa sababu kama hawaendi shule watakutana na matatizo mengi. Watoto wa kike watabeba mimba zisizo tarajiwa. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea kuona watoto wakienda shule mambo yakiwa ni mazuri. La pili, kijiji chetu kimekuwa ni cha hovyo, mpaka najiuliza ni kwa nini. Yaani imagine mpaka mimi mwenyewe nakabwa na vijana wa humu, tena vijana wetu wananikaba mimi, mpaka najiuliza kwa nini hii kitu inatokea wapi? Sasa nilikuwa najaribu kuzungumza na wenye viti wengine na ngazi za juu, nikaona kwamba kwenye kijiji chetu tunastahili kupata kituo cha polisi. Nishazungumza na watu wa juu sana. Kwa hiyo wamenikubalia kama wataniletea, watanijengea kituo cha polisi. Kwa kuanzia mwezi unaokuja tutakuwa na mapolisi hapa ambao watadili na hao vijana ambao wanajifanya kwamba wao ni wao. Wanakijiji oye!
Oye!
Kwa nahisi kwenye hizi changamoto ndogo ndogo zitakwenda kupungua hapa. Kama wewe ni mama ambaye hutaki kupeleka mtoto shule, ndani. Kama wewe ni baba ambaye unajifanya unajua, ndani. Kama unajua kukaba sana, ndani. Najua hapa tutaheshimiana vizuri. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Hapa tutakwenda kuelewana vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wananchi wangu. Tuendelee kuifanya kijiji chetu kinakuwa kina maendeleo zaidi. Kwa hiyo hiki kipindi ni kipindi cha mvua. Tujaribu kuwa tunafukia sana haya mashimo kwa sababu ya watoto, lakini pia kwa kujilinda na haya masuala ya malaria. Unajua malaria sasa hivi hao watoto wadogo wanakumbwa sana na hii changamoto. Malaria ni nyingi sana kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo niombe Kama inawezekana hii mitaro ama hivi vimashimo tujaribu kuvifukia ili kuweza kujikinga na matatizo. Tunaelewana jamani?
Ndio.
Kwa hiyo kuna jirani yangu pale nimesikia jana alikuwa anagombana na mke wake pale. Kwa hiyo mimi nikajiuliza kwa nini? Lakini nilivyoongea naye private akaniambia ni masuala fulani hivi ya unyumba. Kwa hiyo jamani, wazazi wenzangu, tukiwa kule chumbani tujaribu kuelewana. Hivi ni vitu vya kawaida. Elewaneni, usigombane, watoto wasijue kinachoendelea. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Nategemea mwaka huu kuna mengi naenda kuyafanya. Kwa hiyo mkutano wangu unaishia.